Misemo hii jiulize, inajenga maisha au inahatarisha maisha? Jamaa anasema tembeza chuma. Aha, amsha popo. Piga gia, yani endesha haraka haraka. Liza kibomba. Puliza moto. Kata upepo. Wana hao bodaboda waliobeba mirungi kutoka Kenya wanasema wana hao. Si ndio unajua tena yale mambo? Sasa mtajiuliza padri amejulia wapi? Mimi ni researcher. Nimepata kichwa kimoja, anasema amepata abiria mmoja tu. Jamaa anasema jiulize kama inalinda uhai huu ambao umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na walikuwa watu watatu pale katika nafsi zao. Jamaa anasema mwendo wa ngiri mkia juu. Mwendo wa ngiri, si mnafahamu mambo hayo? Au sema anapiga dede. Kupiga dede, baba askofu, ni ile ananyanyua hiyo tairi ya mbele. Ya mbele inabaki ya nyuma, ndio anapiga dede. Sasa ni hatari si hatari? Hatari si hatari? Haya, kingine ni misemo tu, yaani najiuliza, je, inajenga uhai, inahatarisha uhai? Inahatarisha. Mwambie mwenzako hii ni hatari. Hii ni balaa. Haya, mwingine anasema sijanyaka hata kichwa kimoja. Sijapata abiria hata mmoja leo. Mwamba kajichapa au kajaa. Ha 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 ha. Yaani akipata ajali wanaanza kuambiana huyu amejichapa au kajaa, yaani amekufa. Wewe unafurahia, yaani baada ya kusononeka na kusema kuna mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu amerudi bila kabla ya wakati wake, nasema aha, mwamba kajichapa au kajaa, alafu amekufa. Leo sina hata mapene, sina hata pesa, kile kichwa kimeniumiza, abiria husika hajamlipa vizuri. Leo kuna vimbarara wa kutosha mitaani. Aha, askari wakifanya doria mitaani wanaitwa vimbarara. Nyie, yaani unamuita askari aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kimbarara? Shika tama, shika tama, shika tama. Sema mara tano, jamani, jamani. Sema. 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 Alafu mwingine anasema kuna bombardier. Askari wakiwa na gari la doria kama ile la ratio pale. Sasa niingie kwenye sura ya kwanza. Heshima na upekee na hadhi ya juu kabisa ya uhai wa mwanadamu. Hii tumeisoma. Kisha Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kweli na kweli msingi za uhai wa binadamu. Muulize mwenzako, una uhai? Unaweza baba vikari wa vikarieti ya Moshi anasema manguvu. Huo ni uhai lakini wa kimwili. Lakini kuna uhai wa kiroho. Na ukitoka huo ndio wakati ule tunakutana huko barabarani, mmefunga bodaboda na masale na hakuna mtu mwingine anaruhusiwa kupita, kupiga dede. Naenda kwenye mazishi. Sasa la kwanza, uhai wetu sisi ni kama binadamu au wanadamu ni zawadi ya pekee na ya juu kabisa. Mwambie mwenzako ni ya juu kabisa. Yaani hakuna mwanasayansi, hakuna raisi, hakuna sijui mwanazuoni, hakuna profesa, hakuna daktari anayeweza kufanya hilo. Naomba tumpe Mungu sifa na shukrani. Na maisha haya, uhai huo unatoka kwa Mungu na yeye ndiye mwanzo wa maisha. Wakati ule tangu kutungwa mimba. Tangu kutungwa, ndio nilisema kuna watu wangapi pale mtu anapotungwa mimba? Mnasema wawili au watatu? Watatu. Haya. Pili, Mungu ndiye chanzo cha uhai wa kila binadamu. Yeye ndiye pekee mwenye mamlaka ya kuutoa uhai wetu. Ndiye mwenye mamlaka, sio hakuna mwenye mamlaka wa kuua mtu. Ni Mungu tu. Ametupa hayo maisha tuyatunze. Mungu ametuumba kwa malengo makuu haya. Semeni tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho twende kwake mbinguni. Mbinguni huko mbinguni kwenda kwake milele. Kwa hiyo tuko tu hapa duniani kwa muda mfupi. Tatu, uhai wa kila mwanadamu una hadhi ya juu sana. Nimesema hilo. Hakuna mwanadamu yoyote awezaye kununua hadhi hiyo. Hata uwe na mabilioni na matrilioni huwezi kununua maisha.
Na maisha basi yana heshima na upekee huo. Maandiko matakatifu, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27, yanathibitisha kuwa uumbaji wa mwanadamu ulikuwa ndio kilele cha kazi ya uumbaji. Mungu aliumba, akaumba maji na dunia na nini na nyota, baadaye ndo akamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Na mwisho katika sura hiyo ya kwanza kitabu cha Mwanzo tunasikia Mungu akaona kila alichokifanya kuwa ni chema. Huo ni upendo, upendo wa kimungu. Ni wangapi wanapenda upendo wa kimungu? Na ule upendo wa A, E, I, O, U. Si mnajua ule wa A, E, I, U, ule wa mihemuko, ambao pia vijana wengi wamekuwa mateka wa huo. Sasa huo upendo wa kimungu unazidi huo. Uhai wa mwanadamu una msingi wake katika sura na roho ya Mungu. Uhai ni fursa adimu na adhimu tulioganjiwa, tuliopewa kila mwanadamu, hasa katika kutafakari kuhusu fumbo la uhai. Ni fumbo. Mwambie mwenzako ni fumbo.